Yes.
Naitwa Mwalimu Edes Paul Mushi, natokea kijiji cha Kitandu.
Mm-hmm.
Ni mojawapo ya waumini katika parokia hii ya Roho Mtakatifu Mango.
Ndiyo,
Swali ambalo umetuuliza ni kwa nini vijana wengi wamekuwa walevi kupita kiasi.
ndiyo, kupita kiasi.
Kwa kweli hii ni changamoto, changamoto kubwa sana sasa hivi katika familia zetu.
Mm.
Lawama za kwanza mimi nazirudisha kwa wazazi, sio wote, lakini baadhi.
Mm. Mm-hmm.
Wapo wazazi ambao wao kabla ya vijana kwamba wao wenyewe tu ni wadau wakubwa wa kunywa pombe asubuhi.
Mm. Mm-hmm.
Wanaamka kabla ya kazi, mzazi anaenda kwanza kushiriki katika pombe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama anashiriki kwenye pombe, sio rahisi uweze kumkuta kwenye kazi, na kwa vile mtoto anamuona kwamba baba anaamka na mama, na wasifu wa mama, wamama ni wachache sana ambao wana tabia, lakini 80% mpaka 100 ni wanaume wanaamkia kwenye pombe.
Mm. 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 Ndio wanaamkia pombe asubuhi asubuhi. Mm.
Kwa hiyo hawa wanawakwaza wale vijana, unakuta malezi yanakosekana nyumbani.
Mm-hmm.
Yule mtoto akipambana kwenye malezi, unakuta anamsikiliza mama, mama akizidiwa nguvu, hakuna sapoti ya baba, mwisho wa siku kijana anakuwa amepotea.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Na mbaya zaidi ukute kwamba huyu mtoto hasomi shule.
Mm-hmm.
Angekuwa angalau shuleni kule kuna malezi ya walimu, walimu kule wana malezi ambao wanatoa, lakini pia viongozi wa dini, kama angekuwa anakuja kanisani angeweza kupata malezi kama yale, angeweza akamuokoa.
Mm. Ndio.
Sasa kijana huyu haji kanisani, kwenye jumuiya haendi kusali, shuleni unakuta mara chache, hata kama ni shule lakini ni mtoro, na mwingine kabisa haendi shuleni au alishamaliza.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Au alishamaliza. Mm.
Kwa hiyo amekata tamaa kwenye maisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Anadondokia kwenye makundi mbalimbali ambapo yana ufuasi katika matumizi ya pombe, lakini kuna mambo mengine kama ugoro, wanatumia ugoro, wanatumia vile vile bangi na gongo zipo.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa, yani kwa kweli vijana wamechanganyikiwa, wamechanganyikiwa kwa sababu hawana mwongozo, hawana mtu wa kuwashauri tena, na hata kama wangepewa ushauri sasa hivi kusikiliza tena ni vigumu, kwa sababu ameshajikatia tamaa.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Hiki ndio chanzo kikubwa kinachopelekea wanapotea.
Mm.
Tukiangalia viongozi wetu wa dini, kwa mfano, ukiangalia hapa kanisani, tumetoka ibada sasa hivi, vijana walioko hapa ni wachache, ni wale ambao kidogo wana hofu ya Mungu, lakini wanapata msukumo wa wazazi kutoka nyumbani.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna walioamka leo, mzazi hajaja kanisani, kijana yupo nyumbani wala hajaambiwa nenda kanisani, kwa hiyo anajikalia hivyo, na tukitoka hivyo utamkuta amekaa barabarani na ameshalewa.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa hiyo nasema kwamba wale ambao wazazi ambao wanawafuatilia watoto wao kwa karibu na kuwapa malezi, ndio hao wachache ambao tunawapata wanakuja kanisani, ndio hao wachache unakuta wana maadili ambayo yanafanana yenye wafadhali katika familia zetu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo wito wangu mimi kwa wazazi ni kwamba wajitahidi kuwa karibu na watoto.
Mm-hmm.
Malezi yasiwe ya mama tu, yawe ya mama na baba.
Mm. Mm. Na baba ndio huyo anayeanzia kwenye pombe.
Baba huyu ambaye anaanza kwenye pombe naye abadilike, abadilike, ajue kwamba kuna wajibu wake kama baba katika familia, ashirikiane na mama katika malezi ya mtoto.
Mm. Mm.
Kwa kufanya hivyo, tunaweza tukawaokoa vijana wakarudi katika mstari unaotakiwa.
Kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwanza, kijana wale vijana wale
Usisogee mbali, bado tunaendelea.
wale vijana kwanza hawapendi kazi.
Tunaendelea. Hao vijana wanaoendekeza pombe.
Hawapendi kazi.
Mm.
Hata ukimpa shughuli yote ya kujishughulisha asubuhi na mapema ili aachane na hizo pombe, hataki.
Ndio. Mm. Hataki
Hataki. Anachokimbilia ni nini? Ni pombe.
pombe.
Na cha pili, hata hawa viongozi wetu wa serikali za vijiji au mitaa hawana mwamko au hawana nafasi ya kuweza kukaa na kuzungumza na vijana wao
Mm. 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 Mm-hmm. Hiyo ni upande wa serikali sasa.
wa serikali. Sasa wangepaswa kufanya ile mikutano ya hadhara inayofanyika mara kwa mara kwenye vitongoji au vijiji kuzungumzia swala la ulevi hususan vijana wetu.
Mm. Mm-hmm. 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 Ndio. Mm.
Hawataki kuchukua hatua hiyo. Kwa hiyo nayo inakuwa ni sehemu ya kufanya nini, ya kusababisha wale vijana wanakuwa walevi.
Mm. Mm. Mm.
Ni
Ya, nimepata taarifa kwamba wanaofanya hiyo kazi sana ni viongozi wa dini, kwa maana kunapokuwa na ibada na kunapokuwa na mazishi, kwamba mapadri ndio wamekuwa zaidi wanakemea hii swala la ulevi.
ndio.
Sasa nimependa wewe umelipeleka pia kwenye upande wa serikali, kwenye ile mifumo ya kiserikali, na yenyewe pia iwe inaitisha, unasema unashauri kwamba inapaswa iitishe mikutano ili kuweka hiyo awareness kwa vijana na wazazi kwa ujumla.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa.
Kiongozi hapa anasema kwamba tatizo linaanzia kwa mzazi kwenye malezi. Kwa kweli malezi yanaanzia nyumbani, kabla hatujaenda shuleni na kuja kwenye taasisi za dini, nyumbani watoto ndiko wanakozaliwa.
Ni kweli. Ndio.
Sasa kwenye hizi hizi familia, labda mi changamoto naweza kuitoa hapa ni kwamba huko huko kwenye familia ya baba huyo ambaye ni mlevi, amezaa watoto wake labda watano au zaidi au chini ya watano, lakini kuna mtoto au watoto ambao wao wanapambana na maisha, wanafanya kazi, wako kwenye shughuli za maendeleo, na kuna wengine ambao sasa wanabaki kwenye kusingizia kwamba brother hajanisaidia, sipati sapota, sipati nini, lakini huyo sasa ndio mlevi. Kwa hiyo hapa ni nini? Yaani ni ukisema kwamba tuwalaumu wazazi kwa vijana ambao ni watu wazima, maana hawa vijana tunaowazungumzia ni watu wazima, wameshaoa, wengine wameshazaa, wengine walikuwa na wako kwenye huo umri wa kuoa na kuwa na watoto, lakini kwa sababu ya ulevi na kukosa mwelekeo wa maisha wamebaki wako vile vile.
Kabisa.
Sasa hizi lawama kweli tuzipeleke bado kwa wazazi, na wazazi hao wamezaa watoto sio mmoja sio wawili, na kuna watoto katika hao hao wamemwona baba ni mlevi au mama, lakini wenyewe wameamua kufocus kwenye maendeleo. Changamoto hiyo.
Kubwa.
Yaani ukiangalia kuna msemo unasema samaki mkunje angali mbichi.
Ehe, wewe ni ehe, twende. Ehe, angali mhm,
Nimezungumzia pale mwanzoni kwamba malezi ya mtoto yanaanzia akiwa mdogo, yanaanzia nyumbani akiwa mdogo, analelewa, anaanza chekechea, anasoma primary, yuko chini ya wazazi.
ndio, ehe, nyumbani mdogo, ndio, ndio,
Kwa hiyo mzazi ana wajibu wa kufuatilia mwenendo wa huyu mtoto tangu akiwa mdogo.
ndio,
Baadaye ataingia kidato cha kwanza, yuko sekondari, yuko chini ya wazazi bado.
ndio kabisa,
Akikamatiwa vizuri hapa katika malezi, ni dhahiri kwamba lazima mtoto huyu atakuwa katika maadili, kwa sababu ataelekezwa katika mifumo ambayo inampasa kwenye maadili,
ndio, ndio,
atakuwa karibu na dini, atafundishwa mafundisho ya dini kama ni Muislamu vile vile hivyo.
mhm,
Kwa hiyo yale maadili ya dini pia atakuwepo, yatamjenga huyu mtoto.
mhm, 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 ndio, juu, sawa sawa, ehe,
Sasa mzazi kushindwa hapa mwanzoni kabisa, impact zake ndio hizo tunakuja kuziona huko juu. Kwa hiyo huyu ambaye tunasema sasa ni mkubwa anaanza kulaumu kwamba mbona brother anisaidii, mbona ndugu yangu
Hello.
ehe, ehe,
anisaidii. Huyu ni uzembe ambao ameutengeneza tangu chini, tangu chini.
ndio, ndio,
Kwa angekuwa amelelewa vizuri, akafuata mfumo mzuri wa kumpeleka katika kujitegemea, leo hii asingekuwa analaumu.
ndio, ndio, mm,
Kwa sababu huenda ndani ya familia huyu ambaye amefanikiwa labda ni miongoni tu, hawezi kuharibika watoto wote.
ndio,
Anaweza akawa anajitahidi kwenye maadili, akafuatilia vizuri na miongozo ya wazazi akabadilika.
ndio,
Lakini huyu kama amekuwa mjeuri au alikosa ufuatiliaji, ni dhahiri kwamba lazima atakuwa katika hali hiyo.
ndio,
Kwa hiyo mimi bado narudia kwamba malezi yaanzie chini.
ndio, mm,
Tusipoanzia chini huku juu tusitegemee kwamba tunaweza kumbadilisha.
kabisa kabisa.
Ndio.
Una la kuongeza?
Mimi sina kuongeza dadangu.
Okay, sawa. Na mimi kwa kweli naomba nimepata hayo ndio majibu sahihi, kwa sababu hata Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Nzima.
Kwa maana hiyo, leo hii hawa wazazi tunaowaona leo hii ni walevi, ni matokeo ya malezi walioyapata. Kwa hiyo leo unaweza ukamwona huyu mzazi na yeye sasa mbona ni mlevi, ataleaje mtoto? Kumbe na yeye alilelewa katika hali hiyo hiyo ya ulevi. Sasa nafikiri ni nyakati hizi ambazo tunapaswa sasa kuhakikisha tunatengeneza wazazi bora ambao wataweza kuja kulea watoto bora.
Watoto. Ya.
Yaani bila hivyo kwa kweli haitawezekana. Watoto hawawezi kulelewa nje ya mfumo wa familia. Ni wachache wanaweza kweli wakafanikiwa, lakini tukitaka mafanikio ya uhakika lazima tufate mfumo wa kimungu ambao umeelekeza kwamba wazazi walee watoto katika njia iwapasayo, maanake ni njia ya kimungu, wafundishwe maadili.
Kabisa.
Maadili yanafundishwa kwenye neno la Mungu. Huko ndiko hakutakuwa na ulevi, hakutakuwa na uongo, hakutakuwa na udokozi, wizi. Vijana wote wamekuwa na tabia hizo za ovyo. Kwa hiyo ni maadili ambayo yanatokana na shetani, kwa sababu shetani ni muongo, ndio baba wa uongo. Neno la Mungu ndivyo linavyotuelekeza. Kwa hiyo jamani, nafikiri tumesikia maoni ya viongozi wetu na ni maoni mazuri sana, tuyafanyie kazi sasa hivi. Tuanze kujenga kizazi kijacho chenye wababa bora watakaoendeleza kizazi bora. Niwashukuru sana kwa michango yenu.
Asante.
Moja dogo tu, dogo tu.
Ndio.
Na hawa wauzaji wa pombe wangepewa muda maalum wa kufanya hizo biashara, sio muda wote tangu asubuhi mpaka usiku. Wangepewa muda maalum kidogo, ingesaidia kupunguza spidi ya watoto au vijana kunywa hizo pombe zao.
Na nafikiri hiyo sheria iliwahi kuwepo zamani, haizingatiwi.
Haizingatiwi. Haizingatiwi.
Sheria ipo lakini haizingatiwi. Yapo pale pale tunarudi hawa Labda hawa unajua kuwatoa watoto kwenye huo ulevi kwa kuzingatia maadili mema. Wakiona hakuna anayekuja kununua, si hata watabadilisha biashara jamani. Kama unaweka pombe haina wateja, utaendelea kuuza pombe?
Hapana.
Tukapata wafugaji tu huku ni mwendo wa kufuga kuku, si wataanza kutuuzia pumba, madawa ya kuku, watabadilisha biashara. Kwa hiyo ndio tutawadhibiti kwa kusema kwamba wasiuze pombe muda fulani. Binadamu bwana huwezi kumdhibiti, akishaamua la kwake tu. Kitu cha muhimu ni kuwadhibiti kuanzia malezi mapema, tuwawekee fikra sahihi za kimaendeleo. Mtu akiamka asubuhi anaenda kazini badala ya kwenda kwenye pombe. Kwa sababu sio kwamba watu hawanywi, lakini watu wameweka vipaumbele gani? Wewe unawezekana ukishamaliza shughuli zako jioni, sasa umepumzika pale nyumbani, ukipata ka bia kako kamoja unalala, haina madhara. Lakini hii mambo ya alfajiri saa 11 unakuta kijana yuko njui, kazi hafanyi, hakuna maendeleo hapo.
Kazi afanye
Kwa hiyo yote hayo ni katika njia za kujaribu kupambana. Kama sheria itawekewa mkazo sawa, lakini ile ya Mungu, ile Mungu aliyoiweka kwamba tuwalee watoto katika njia iwapasayo, ile ndio sustainable, ile ndio itaondoa hii shida yote.
kabisa.
Hizi nyingine zitakuwa ni temporary. Yeah. Kwa hiyo jamani, nawashukuru sana, asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Kambe kasa nami, asante sana.
Asante sana.
Kababa ko kunda kia uchango funyi wote wamewakilisha nyamarisi ya kuchudia.
Lakini basi
Haya,
maana ndio nilikuwa nazungumzia, nataka kuzungumzia, lakini nikajua wameshamaliza.
hiyo hiyo, sawa kabisa. Haya, asanteni sana.
Asante.
Haya, shukrani.